Mtazamaji wa B24 Online TV, hapa tuko katika viwanja vya Zakhem. Kama unavyocheki kuna shughuli inaendelea hapa ya Swahili Flix, wakitambulisha zile app zao za kufungua na kuangalia na kudownload pia movie moja kwa moja kupitia Swahili Flix app. Kama unavyocheki hapa wameshafika wageni, kama unavyoangalia kuna wasanii wakiendelea, pia kuna baadhi ya watu ambao wako hapa. Pia endelea kufuatilia. Hii ni B24.
Dar es Salaam. Nikajichomeka chomeka huko kwa wakubwa kama hivi, ukiona kina Gabo wanaenda unaomba fursa kama hivyo. Nikamwambia jamani, mimi nina kipaji. Wakasema okay, wewe si Miss. Nikamwambia baba Miss umelegea sana kuigiza, unataka sijui nini, maneno ya kukatisha tamaa niliyapata. Lakini sikuweza kukata tamaa, nikaanzia hapo safari kuchezeshwa na wasanii wakubwa tu wengi tu tofauti tofauti, lakini nadhani wengi wenu mnanijua kwenye movie ya Roho Sita ya kutisha. Nikasema nikasema mimi nitatoka vipi? Mbona naigiza lakini kama watu wanioni, nafikiria kuwa kufika sehemu fulani hivi. Nikaenda, nikaendelea, nikatoka kwenye Roho Sita. Ikawa ni ya tofauti. Nadhani nashukuru wapenzi wengi wakaipokea, wadau, kwa hiyo kaanza safari yangu, nikasema kumbe mimi naweza. Nikasema okay, sasa ndoto zangu naona zinaanza kutimia. Nikaja, sikukata tamaa. Muhimu nikasema okay, kinatakiwa nini? Kwa mimi the way nilivyokuwa naendelea nikawa najifunza heshima, nidhamu. Nikiambiwa saa 2 kamili mimi niko location saa 2. Kwa hiyo nidhamu ni kitu muhimu sana, na kujua unataka nini katika maisha yako. Ukishajua unataka nini basi utafika. Nikaja nikaenda kama hivyo, naigiza wasanii wakubwa, naenda naangalia, nasema mimi napenda sana na mimi siku moja niwe nije kufanya na movie yangu na mimi au tamthilia niwe producer. Basi nikawa najifunza huko wanafanyaje, kwa hiyo nakaa nyuma kamera naigiza nikiitwa, lakini pale mimi naenda na mawili. Nikaenda nikawa najifunza, nikasema kumbe unatakiwa ufanye hivi, usome hichi, ujifunze hichi, lakini yote 9 10 yanaunganishwa na nidhamu na kutokata tamaa. Okay, basi sawa, nikaanza safari yangu, na leo naposema hapa mimi ni producer ambaye nimetengeneza tamthilia yangu, soon itaonyeshwa kwenye app ya Swahili Flix. Ni kubwa tu na nimechukua wasanii wakubwa, yani wakubwa, nadhani wenyewe ikishatoka rasmi mtaiona. Kuna wasanii wa zamani kama Waridi, kuna Kelvin, wasanii wengi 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 ambao watu pia sasa hivi nadhani wengine watakuwa hawajawaona sana. Na nimetengeneza pia movie zangu nyingi tu, na pia natoa fursa kwa mtu ambaye ana kipaji. Mimi ni kwa ajili yenu, mtaniona, mtafuata mwongozo, kuna mtu wangu, mtaandika namba zangu za simu, karibuni ofisini kwangu, napatikana Sinza. Tuendeleze, tunapeana moyo, hatua ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kiufupi ni hayo tu, nimepiga hatua kubwa sana. Mimi sio mwongeaji sana hapa, nimejikaza.
Bwana, tunasubiri sana hiyo tamthilia yako.